Zifuatazo huwa ni ishara nyekundu zinazoshambulia mahusiano ya walio wengi. Mahusiano ya kwenye uchumba, ya kwenye ndoa au ya kimapenzi tu kwa wale boyfriend na girlfriend. Sasa usipoweza kuzingatia na kuzielewa hizi taa nyekundu ambazo huwa ni hatari sana kwenye mahusiano, basi utajikuta mahusiano yako kila kukicha yanakuumiza kichwa au unapata migogoro isiyokwisha wewe na mpenzi wako. Hizi taa nyekundu tano zizingatie na zifanyie kazi ili maisha ya mahusiano yako yazidi kuchanua na yapendeze. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni la kuzingatia ni tamaa. Usiwe ni mtu mwenye tamaa kwenye mahusiano. Tamaa, greed. Tamaa ni nini? Tamaa ni ile uhitaji usio na mpangilio juu ya kitu fulani. Sasa ukishakuwa na tamaa ya, inawezekana una tamaa ya tendo la ndoa na mpo kwenye mahusiano ndio yameanza kabisa mwanzo, hapo utamkimbiza mpenzi wako. Au una tamaa ya vitu ambavyo sio mpenzi wako hawezi akakutimizia. Sasa hii itatengeneza utofauti na mwisho wa mwisho mwachane. Lakini jambo la pili ambalo ni hatari na ni taa nyekundu, bora upambana nayo, iondoe kwenye maisha yako, kwenye mahusiano. Unashangaa ni chuki. Ukiwa ni mtu mwenye chuki, yani unakasirika, unakuwa na chuki, unachukia chukia ovyo, hii itakutengenezea usiweze kumudu kwenye mahusiano. Kivipi? Inawezekana aidha kwa sababu ya chuki yako na mtu fulani, basi wewe kila siku ni stori zako kwa mpenzi wako. Sasa umempata mwenzi, lakini unaleta chuki zako juu ya mtu fulani kwake, na maana atakujua kwamba huyu sasa tunakoelekea na mimi itatokea aanze kunichukia. Au wewe ni mtu wa kukasirika, kuchukia chukia ovyo. Amekwambia jambo, wewe unachukia, unanuna. Sasa hii ni hatari, bora iondoe ili usije ukaleta mvurugo kwenye mahusiano yako. Lakini jambo la tatu ambayo ni taa nyekundu, hii hapa ni hatari sana kwenye mahusiano yako, ni UJINGA. UJINGA hii ina maana gani? Kwamba wewe sio mwelewa. Yaani mpenzi wako anakwambia na ni jambo la hekima, lakini unajifanya uelewi. Aidha umemuomba kitu ni sawa, una uhitaji, lakini amekwambia bana, siwezi kwa leo, huenda siku nyingine au kesho nikipata nitakupatia, lakini wewe unang'ang'ania. Lakini au muda mwingine unashangaa, unashindwa kusoma alama za nyakati kwenye mahusiano, unashindwa kumsoma mpenzi wako, anahitaji nini, anataka, anafanya nini, yukoje, hisia zake ziko vipi. Sasa ukiwa ni mjinga wa kutoelewa ni nini kinaendelea kwenye mahusiano, ni rahisi sana adui kutokea na karibu penzi lenu. Lakini jambo la nne ambalo ni hatari, na hii ni taa nyekundu inawaka kwenye mahusiano yako, ni kiburi. Ukiwa ni mtu mwenye kiburi, pride, wewe unajiona mimi ndo bora, mpenzi wangu kwani kitu gani? Labda wewe ni mwanaume unajiona sasa wewe ndo wewe, wewe ndo kidume. Au ni mwanamke unasema sasa huyu atanifanya nini bana mimi. Sasa hiyo ni hatari. Hata kama umesoma, una degree, una PhD, una nini, heshima kwenye mahusiano isiangalie kisomo, isiangalie jinsia, isiangalie utofauti. Mheshimu mke wako ndo uheshimike. Waheshimuni watoto wenu ndo mheshimike. Jiheshimu na wewe utaheshimika. Lakini jambo la tano ambalo lazima ulizingatie kwani hatari ni ule wasiwasi na woga. Ukishaona una wasiwasi, sio jasiri, hujiamini kwenye mahusiano, huwezi ukaendesha mwanamke, huwezi ukaendesha mwanaume, huwezi ukaendesha maisha ya kwenye mahusiano kama una wasiwasi. Wasiwasi yawezekana unatoka nje, aidha kuna maneno unayasikiliza, yawezekana yanaleta mvurugo au ni ndani ya mahusiano. Sasa hayo yote yaondoe, uwe na amani, ujikubali na ukubaliane na yale maamuzi uliyoyachukua ya kumtafuta huyo mpenzi ule naye, na hapo ndo mtaweza kufurahi na muishi maisha marefu kwenye mahusiano. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe basi ni kuombe subscribe, like, share na comment, ili kila kinachoendelea kila siku ya Mungu hapa uwe ni wa mwanzo kukipokea na kikusaidia kwenye maisha yako. Asante sana kwa kuangalia.